Kwa imani hiyo wamenipa, nimeshinda kwa kura nyingi na ninawashukuru sana. Lakini naishukuru kamati ya uchaguzi, wamesimamia vizuri kwa haki na uchaguzi umemalizika. Ni aghalabu uchaguzi kumalizika usisikie malalamiko, lakini uchaguzi huu umefanyika kwa haki kweupe kabisa na hakuna malalamiko yoyote juu ya matokeo. Matarajio yangu ni makubwa, nikishirikiana na wenzangu ambao tumechaguliwa nao, ni kwenda kushirikiana na serikali lakini na taasisi za binafsi vile vile kuhakikisha biashara sokoni kwetu inastawi na Kariakoo inakuwa salama na inarudi kama zamani ilivyokuwa, ambayo ilikuwa ikiitwa Dubai ya Afrika. Naam.
Tumeona kwamba watu walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na mshikamano.
Naam.
Hili kwako unaenda kulifanyiaje kazi?
Ili nimeanza kazi tayari. Mgombea mwenzangu alikuwa akigombea wenyekiti, nimemteua kuwa mshauri wangu wa ufundi, nikitambua kwamba ni mtu mtaalamu na kwenye kampeni niliahidi na nimetekeleza. Lakini wale wote ambao tumegombea nao nitawateua kwenye halmashauri kuu ili tushirikiane kuiendesha Kariakoo yetu.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na malalamiko, baadhi yao wanasema kwamba baada ya viongozi mkishapata hili mnaanza kuvimbisha mabega na kujiona nyinyi tofauti na wengine. Ushirikiano wako na pamoja na viongozi wa taifa utaendaje?
Moja ya ahadi yangu ilikuwa ni kutokupandisha mabega, lakini kushirikiana kila mmoja kuhakikisha biashara inakuwa. Na mimi nitakwenda sasa, ndio maana unaona nimeteua timu ya kufanya maboresho ya katiba ili tuende tukawatambue wenzetu wa mkoa wa kitaifa. Tunafahamu kuwa kuna yale ambayo ni ya wilaya yetu, kwa maana ya jiji la Ilala. Haya tunamalizana na mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi na watu wake wa taasisi. Lakini tuna yale ya mkoa, tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini tunatambua uwepo wa jumuiya yetu ya mkoa wa Dar es Salaam chini ya Mheshimiwa Yenga. Kwa yale ya mkoa yatatuunganisha wote wana Dar es Salaam, lakini yale ya kwetu ya Kariakoo tutaendelea kumaliza. Yale ya taifa tutashirikiana na wenzetu wa taifa ili wafanye biashara nchi nzima tuzungumze lugha moja. Yeah.
Nakushukuru.
Neno la mwisho labda kwa wananchi sasa.
Naam.
Neno la mwisho kwa wananchi.
Neno la mwisho kwa wananchi, watarajia utendaji mzuri uliotukuka kwangu, lakini yale ambayo nimeahidi nitayatekeleza na naomba Mungu anisaidie.
Shukrani.